This is 95.0 IQRA FM.
The station with the best
Best, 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 with a difference.
Wanadola hoye! Kwa mara nyingine mko tayari? Zaidi ya miaka 35 tumewapa bidhaa bora ya unga wa Dola, na sasa twawaletea mafuta ya Dola Vegetable Cooking Oil, mafuta safi, laini, nafuu, yenye mapishi shwari.
Dola Vegetable Cooking Oil, mafuta safi kutoka Vipingo Industries.
Mtazamaji na msikizaji, karibuni tena katika kipindi chetu Suluhu Kabatini, nikiwa naye mtaalamu wetu Nusrat Muhammad, tukizungumzia masala mengi ya kijamii, labda atatujieleza zaidi, ukiwa nami Dr. Baheda, tukiwa ndani ya IQRA FM 95.0 na tunapatikana katika social media live na video zetu zikipatikana. Karibu tena Nusrat Muhammad.
Shukran.
Naam, labda tulikuwa tumezungumzia swala zima la pre-marital counseling, right? Kuna mambo mengi tumeyazungumzia ambao watu wengi tunafeli mwanzo, kuanzia kama wazazi twafeli kwa malezi yetu, na pia kuwa wenda wapi kuoa pia ni tatizo ambao nataka tuligusie zaidi.
Naam.
Kisha baada hapo, haya mshaingia katika ndoa, baada hapo what next? Labda tugusie kidogo huku kisha tuelewe zaidi ili tuingie sasa, mtu ashaolewa inakuwaje?
Naam. Kwanza nataka kusema hii premarital counseling, nafikiri tukisema kwa kizungu inaonekana ni jambo zito sana.
Naam.
Ni kwa Kiswahili tutasema tu ni mawaidha kabla watu waoane, kujua namna ya kuishi kwenye ndoa. Na katika hayo mawaidha, mtoto wa kike na mtoto wa kiume akija, ni kwamba kujua pia, nikisema jambo hili sana watu huwa waona vibaya, lakini kuangalia pia katika maradhi, kuna maradhi gani kwenye zile families. Kuna seminar I attended, nikawauliza wanaume, wewe ukizaa wataka kuzaa paka ama wataka kuzaa simba? Ndio tofauti ya genetics. Najua sisi Kiswahili hawajafahamu ile damu katika ukoo ni waifanya nzito ukaifanya yenye nguvu, ama ni waidilute ukaituja mpaka ikawa ni haina tena nguvu ile damu.
Watu hawajafahamu hapo kidogo,
Na tukiangalia hapo, nafikiri kabla hapa tulizungumza, tukazungumza juu ya kuoana cousin cousin.
Naam.
Historia ya cousin cousin. Ni sawa, pengine watu wana mali, wataka ile mali ibakie pia.
Kweli.
Na sana arranged marriages huwa ni hivyo.
Yes.
Kwamba mimi na mali na ndugu, sitaki mali iende mbali, kwa hivyo namuozesha huyu ndugu yangu, mtoto wa ndugu yangu.
Kweli.
Lakini tujaribu kwamba tusizae vipaka vingi, kutaka kuzaa hao simba. Ni kwamba utukue distant relative. Sawa, ukoo ni ule ule. Dr. Bahaidar, lakini atukule Bahaidar wa mbali kidogo. Si wa karibu.
Si wa karibu.
Si wa karibu.
Naam.
Si nyinyi kwa nyinyi, nyinyi kwa nyinyi. Tukua wa mbali kidogo na ile damu kidogo aifanye ni nzito.
Hiyo inadhoofisha vipi sasa katika familia? Mfano labda umezungumzia swala la maradhi.
Yeah, inaleta maradhi.
Na kama vipi labda watu waelewe zaidi, audience wapate kufahamu haya maradhi yanakuwa vipi? Is it genetic ama ni vipi?
Maradhi ni genetic, lakini kuna maradhi maybe simple maradhi nitakayosema, pengine kuna maradhi watu wana maradhi ya moyo, kuna maradhi ya pressure, kuna maradhi ya sukari. Sasa ukitanganya na ile damu nyingine ama damu kidogo ya kando ambayo pengine wao genetically hawakuyapata yale magonjwa, wewe unapunguza ule mlango wako yale maradhi.
No.
Lakini ikiwa utakwenda kwengine ana baridi yabisi, ana pressure, ana sukari, ana nini, list ienda mpaka saba. Sasa wewe kwa ile damu yako badala ya kuongeza,
Kupunguza.
Badala ya kuongeza yani nguvu ya damu waipunguza ile damu yako.
nguvu ya damu, Na Wazua maradhi sasa kwa mimi.
Genetically. Wayaongeza sasa kwenye ule mlango wako, haswa kwa watoto wa kiume, wewe utakuwa waongeza ule mlango wako ile maradhi yaliyoko utakayokuwa umpata pengine kutokana na ile ndoa.
Kwa hivyo mwanzo lazima mwanzo mupate kujua kwamba okay, hapa Kwa upande wa mume kuna maradhi haya na haya, upande wa mke kuna maradhi haya na haya.
Naam.
Ikiwa pande zote mbili kuna maradhi hayo hayo, kumaanisha kuna high possibility watoto kutoka na maradhi.
Naam.
Kama ni ugonjwa wa moyo na atapata, kama ni cancer atapata, kama ni pressure atapata.
Atapata. Na yeye atapata. Eh?
So ni jambo muhimu watu walizingatia, ambao watu wengi hawajui hilo, na ni uzuri umelitaja. Mbali na hapo, swala lipi ambao waliona ni msingi haswa kwa wanaume na wanawake? Tumezungumzia masala ya malezi na tumeingia kidogo deep, lakini bado kuna mambo mingi tuamini hatujagusa bado, haswa kabla hajaingia ndoa kuna mambo lazima ajifundishe.
Naam.
Tumezungumza kwamba tatizo mwanzo ni malezi, lakini sisi tunataka yale mafundisho bwana, wewe kabla hujakwenda kuoa njoo 1 2 3, nataka nikufundishe 1 2 3, ili sasa ukiingia ndani ya ndoa utakuwa kidogo uko vizuri.
Naam.
Swala la msingi tunalizungumza ni kwamba je, watu wengi wanafahamu kwamba kuna lugha mbili tofauti baina mume na mke?
Iko.
Ninachokisema mimi si vile utakavyofahamu wewe, na unavyosema wewe si nitakavyofahamu mimi.
Hata ikawa ni love marriage pia. Maanake huwa tunasema ile love hutokamana na hisia za kimwili. Ukiwa pale waona mimi nitakufa huyu kama siolewi na huyu, na mume naye aona kama huyu si huyu, basi mimi siingii tena hapa.
Naam.
Lakini ile sisi tunasema kizungu ni lust tu. Na baada ya mwezi miezi miwili mkishamaliza honeymoon, sasa ukiamka asubuhi ndo huyu kumbe.
The honeymoon phase.
Honeymoon phase ishakwisha sasa.
Ishakwisha.
Sasa inayokuja la msingi pale huwa sasa ni je, tabia zalingana? Je, zile dreams na aspiration mnazotaka kutoka na kwenye ile ndoa? Maanake swali la muhimu kumuuliza mtu kwa nini wewe waoa? Mimi nitakaoa, maanake watu kila mtu aoa.
Hata ajue atakapoa kwa nini.
Wenzangu ajui, mimi wenzangu washaoa na mimi pia nitakaoa. Wewe kwa nini waolewa? Ah, rafiki yangu aliolewa amfanyi mabonga la harusi.
Kumbe waolewa kwa sababu harusi.
Ama yule anaolewa, mimi kwa nini bado mimi sijaolewa? Ushaona yule mwenzangu ni mdogo anaolewa, kwa nini mimi sijaolewa?
Could it be peer pressure kwamba baada ya wewe kufundishwa kwa nini uoe ama uolewe ni kwamba mbona mpaka sasa hivi wewe hujaolewa?
Pia ni family pressures pia, kwamba mtoto wa kike akifika a certain age ataambiwa wenzio wadogo wale waolewa, wewe bado unkaa hapa. Kwa hivyo litakalokuja wewe, haya twende.
Beba. Ana pesa zake mashallah.
Lakini pia naona kutosisitiza umuhimu wa ndoa, kuliona kwamba kuingia kwenye ndoa ni jambo zito na ni jambo kwamba mimi nikiingia hapa basi kutoka hapa haiwi rahisi. Maana tumezirahisisha sana divorce. Talaka sasa ni kama wenda kwa DOLA, wale wa Somali pale barabara, DOLA DOLA waibadilisha tukua talaka, haya haya twende, siku impita.
Naam.
Lakini ingekuwa ile ndoa kuanzia mtoto akikua, akishabaleghe, akielezwa, akiambiwa kwamba ujue kuingia kwenye ndoa uzito wake ni kwamba una mtoto wa kike lazima umwangalie, haki zake ni kadhaa wa kadhaa, na lazima jukumu lako, masulia kama mtoto wa kiume, mke wako, watoto wako ni jambo kubwa sana.
Very good. Naam.
Na mtoto wa kike naye kuambiwa ukishaolewa sasa pepo haiko chini ya mama tena, inakuwa kwa mume sasa.
Mama inakuja kwa mume sasa.
Kwa hivyo umuhimu wa ule mume kidini na pia kuangaliliwa, kuambiwa kwamba wajua haki ya mume si kupikiwa na kufuliwa nguo sijui na kuandaliwa ukaona mbasi.
Very good. Ukaona basi hapo.
Kwanza ile hata sio haki yake yule mume, ile haki ya kwamba wewe responsibility yako ni kwamba mume wako amfurahi, mume wako akiingia kwenye ile nyumba na wewe pale ni mahali ni safe space, pale mahali ni baridi kwake yeye, kule atoka kwa kimbilia arudi, maanake mimi nenda kwa mke wangu kwa sababu ndo anaeni ndo pepo yake.
Ndo pepo yake. Naam, tuzuie hapo hapo, tunazungumzia kwamba ndoa inaweza kuwa pepo yake. Labda tupate kikombe cha kahawa safari, hata maji itakuwa kisha tutarejea tena tukipata mafunzo kutoka kwa Nusrat Muhammad.
Naam, karibu tena katika kipindi chetu Suluhu Kabatini, nikiwa naye Nusrat Muhammad, kwa majina naitwa Dr. Muhammad Bahaidar, na tukiwa katika kipindi chetu cha IQRA FM, na safari hii utakuwa unatupata live katika social media zetu IQRA FM vile vile. Twazungumza gumzo letu la masala mbalimbali ya kindoa. Naam, tumezungumzia swala zima la haki ya mwanamume na mwanamke. Labda tungependelea tulifafanulia zaidi, iwe mtu ajue mimi kama mke nafaa kumfanyia vipi mume na kitu gani nafaa kufanyiwa, kitu gani nafaa kufanyiwa na mume kama kwa mke wake, naye labda haki zake ni zipi, ili at least kwa wasemaje, yani vita quarreling iwe Kiswahili mara nyingine kigumu, lakini twende nalo. Naam.
Naam. Pata tuanze na haki za mke, maanake huko ndo niliko mimi.
Naam.
Haki za mke kwenye ndoa ni kwamba yule mume ampe mahali pa makao pa kukaa, na nikisema hivyo, anayo haki ya mke kutaka kukaa mahali ambapo si panapoishi wazazi wa mume.
Naam.
She has a right to say, "I want a place of my own to live."
Very good.
One, two, chakula, kumwangalia, allowance yake, uwezo wa mume wake.
Naam.
Usiwe wewe mtoto wa kike unatoka
Taka lazima iPhone 15 itakuwa tabu.
Itakuwaje? Huo unatoka kwenu familia kitajiri, basi yule mume wataka ile ile standard ya ile ya kwenu. Haya, chakula, mahali pa kukaa, mavazi ya kumwangalia.
Naam. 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 Naam.
Na sana sana huwa twaona starehe ni ya mume peke yake, lakini mwanamke ana haki ya mume wake kumsatisfy sexually 100%. Na sana sana ikiwa haki hii haipatikani, mwanamke huona kwamba yeye hana right, ni aibu kwenda kulalamika na kusema kwamba mimi jambo hili silipati kwa mume wangu.
Naam. Naam.
Naam.
Sasa ilikuwa hapo hapo labda tulizungumze zaidi ya. Ni tatizo ambalo liko katika jamii yetu, na tuna tatizo kubwa sisi hatujui kujieleza, kwa sababu hatujapewa nafasi ya kujieleza. Kwa sababu ukitizama tatizo kama hilo, aenda lipeleka wapi? Akiyapeleka kwao, labda haya akawa vurugu zaidi kuliko mlivyo, yani tatizo liko, lakini kilipeleka kwetu likazidi.
Naam.
Sasa labda twaleta suluhisho gani hapa ili mtu aweze mahali pa kuzungumza ili wapate kutatuliwa matatizo kama haya?
Bata suluhisho ni kwanza mtu ajue kwamba si aibu kwa mwanamke kutaka that satisfaction kutoka kwa mume wake.
Naam, ni haki yake.
Hilo ni haki yake.
Ehe.
Kwa hivyo hakuna cha haya, hakuna cha aibu.
Naam.
Sana sana mwanamke akitaka kwenda kuzungumzia swali hili, huwa ataambiwa wewe huna haya wa kuja kuzungumza maneno haya, kaa umstahamilie mume wako. Lakini jambo hili hili tukilirudisha kwa mwanamume, akaenda akisema huyu mke bwana, mimi
Siridhiki.
siridhiki na huyu mke, utaamba we nawe fungu peni kule nde, tukua mwingine umtienda na nyumba, huyu hana adabu. Eh? Ndivyo tulivyo ama kweli.
Lakini
Tumeifanya ile ndoa ni kwamba mwanamke ni kumridhisha mwanamume kwa kila kitu basi, lakini yeye hana haki ya kwenda kulalamika, ya kwenda kusema kwamba jambo hili mimi sikuridhika.
aridhishwe mwanamume tu. Naam. Naam.
Na
Sasa nyinyi kama counselors, labda why don't we have institutions ambao hawa watu waweze kupata kusaidika? Maana kusema kweli kunao wanawake wana haya mambo kama haya, kikweli hajui kujieleza, na kama ulivyosema akienda kwao akaambwa nini, wewe huna adabu, huna haya.
huna adabu, huna haya.
Ushaona, ikawa sasa ni tatizo kubwa.
Aha.
Sasa labda tuwape kitu mbadala ambao counseling kama hizi mimi naamini ni kitu muhimu sana.
Naam.
Iwe kuna pengo mahali, hata kama wanawake waweza kuja kwa mwanamke kama Nusrat, iwe bana, sisi tuna matatizo moja mbili, hebu twalitatua vipi? Ama akaja na mume wake wakakaa wakazungumza.
Hawaji wanaume. Mwanaume si sana, 1 katika 10 atakubali aje,
Kwa sababu ona ni aibu.
aona ni aibu, na mimi najafundishwa mambo ya ndoa, kwani ndoa kitu gani kikubwa ambacho mimi chanishinda?
Naam.
Nimekaa na mamangu na babangu, nimeona ndoa, nimeona ndugu yangu juzi anaoa na mke akaa naye hapo, lakini sioni kama ni jambo la kwa paka mimi nikalishwe nifundishwe. Mimi mwenyewe najua ku sort out my issues, nita sort out. Hiyo ndo kiburi tulonayo
Sasa tatizo laweza kuwa sisi huu ujuaji ndo tatizo kubwa.
sana. Sisi ni hatuna ilmu, lakini hakuna wajuaji kama sisi, hakuna wajuaji kama sisi.
Twaona twajua, kumbe hatujui. Okay.
Naam. Na tatizo lingine nataka kukwambia ni kwamba Pengine itaonekana kama ambaye twamuonea huyu mtoto wa kiume, lakini ni rahisi kwa mtoto wa kike kukubali kukalishwa chini na kuzungumziwa kuliko mtoto wa kiume.
Naam.
Tutarudi nyuma tulipokuwa tunazungumza siku ile juu ya malezi, ni kwamba kuanzia mdogo hakufundishwa kwamba kukanywa na kukalishwa chini, hata kuja kalishwa sasa ambapo ni mtu mzima ave akanywa ni ngumu.
Naam. Ni ngumu. Ni ngumu.
Haya, tuache kumwingilia mtoto wa kiume sana, hata tuzungumze juu hata tumpe mazuri yake.
Haya.
Na katika haki sasa za mtoto wa kiume, akija kioa ni mume, ni haki mke wake kumridhisha, ni haki mke wake kumfurahisha.
Naam. Naam.
Mke wake ndo mahali pake, ni safe space yake. Tukiingia kwenye kupika, kufuliwa, kupikiwa, kusafishiwa nyumba, watu watakawaangalie kidini, haya ni ya ziada.
Naam.
Mtoto wa kike kufanya yale mambo ni kufanya kwa hiari yake. It's not part of religious rights.
Okay.
Mimi natakikana iwe uniandikia mtumishi ndani ya nyumba afue apike. Mimi kazi yangu ni kukaa kwa ready kukungojea wewe, na tukijaliwa tunza watoto. Concentration yangu mimi ni kuangalia wale watoto, tarbia yao, mambo yao ya skuli, nidhamu, kuangalia watoto wangu.
Sasa hapo hapo umezungumza swala la muhimu ya kuwa kwa mwanamke si lazima yeye katika kupika kwake, kumpikia mume wake, kumfulia mume, ikiwa yaya, vitu kama hivyo. Hili lina utofauti wa mashehe. Mashehe walianza kuamka nao wakasema si lazima, lakini kuna mashehe wengine wasema ni haki ya mke, kwa sababu ni kwamba mwanamume ajipige kifua wenda mbio ya kutafuta riziki, ahakikishe kila kitu akipata ule mwanamke, kuanzia malazi yake mpazuri nyumbani, kwa watoto wake wapelekwe skuli, kwa kila jambo amefanyiwa, lakini hana uwezo wa kuweka maid, mfanye kazi.
Naam.
Kisheria ni kwamba na yeye pia naye amsaidie ule mume wake, kwa sababu yuhangaika kule nje, basi mimi huku ndani hata mimi nitakufanyia ya nguo nitakufulia, ya upishi nitakupikia. Kuna utofauti wa mashehe wanasema hivi na vile.
Lakini iwe ni masikizano, iwe mimi kama mke niwe nimekubali, sio kuwa umenilazimisha.
Na ni masikizano. Maana kuna wanawake wengine wanakuambia mimi sipiki. Mimi
Isiwe kama unilazimisha. Kama kuna time walikuja couples kwenye premarital counseling ikawa hivyo hivyo, mke hapiki, mke kwao sema mimi sifanyi kazi ya nyumba yoyote kwetu. Sifanyi kazi ya nyumba yote, sisi tunafanya kazi, afanya kila kitu. Na mimi nikija nikiolewa pia hiyo kazi mimi sifanyi.
Itakuwa ni hivyo hivyo kwa sababu nimeona nyumbani.
Na masharti akampa kwamba mimi mpaka nikae na wazazi wangu pia, maanake wazazi wangu hawana mtoto mwingine, ni lazima mimi niishi nao wale wazazi. Kwa hivyo wewe ukitaka ni wewe ufunge virago vyako huko, ukishaoa uje ukae hapa na sisi.
Hiyo ngumu hiyo.
Sasa
Lakini nataka tuelewe, sawa, mimi nakubaliana wewe, ni uzuri ukiwa utaweka demands kabla harusi.
Naam.
Si baada twaja kukutana watu tushaoana kisha wajaniletea mambo ambayo mimi sielewi na hatujakubaliana. Maana kuna watu hata kisheria hii haikatazi kwamba mimi bwana ukinioa mimi basi utoa mke wa pili. Hiyo yako mwakubaliana na mapema.
Naam.
Kwa hivyo sawa, mshakubaliana tangu na mwanzo.
Naam.
Lakini haya mambo mkiyaleta baadaye kunakuwa ni mtihani. Kwa sababu mimi izakuwa mimi kama mwanamume na malezi yangu nimezoea kwamba labda mwanamke afaa kufanya kitu fulani. Lakini kwenu labda kwa sababu ni matajiri, ni mmezoea kwamba bwana sisi kila kitu tunamfanyia kazi anatufanyia.
Akasema babangu basi atatulipia mfanyikazi. Utakataa?
Sasa itakuwa wewe unaolewa na baba, ukolewa na yule mume.
Sasa bora masikizano, si? Bora masikizano.
Masikizano sasa pale ni kuna watu watakubali.
Mwingine?
Anasema ina tabu, si atatualipia nyumba, atatuangalia mfanyakazi. Starehe. Lakini kuna wengine hawezi kukubali.
Kweli, wengine hawezi.
Anasema mimi ndo kama mwanamume wa nyumba, tutakwenda sheria zangu.
Kuna ego pia, kuna na ile respect pia.
Kwa sababu utakuwa ushamvunda ile hadhi yake kwa sasa wewe kila kitu ni babako. Sasa mimi faida ya kuoa nini?
Kweli, kweli.
Kwa hivyo mimi naamini masikizano kitu muhimu na kuelewa yule partner wako yuko vipi na hahitaji nini, hapendi nini, vitu kama hivi ni muhimu kukaa mkayazungumza, muelewane, bwana, mimi kuna mambo fulani mimi sipendi
Na kuna tabia ya mkono.
ya kupiga.
Kuna wanawake ongea kwenye ndoa, mtu amekaa ni mwaka tu, mume ni basi, yeye ni Tyson. Mpura mke sawa sawa.
Hiyo haifai katika dini. Hiyo lakini sasa tutarejea katika malezi hapa.
Na ukirudi ukaenda ukisema si twamjua huwa ni tabia yake, wewe tu usiangalia, wewe usimtrigger, wewe yani akikwambia kitu wewe nyamaza, bora unyamaze, hutopigwa. Wewe usimjibu, ukimjibu basi sasa utakuwa ni mkebubwe. Huwezi kujitetea, huwezi kuzungumza.
Haiwezekani.
Instead of kuangalia, si unaona vile sisi tuangalia problems, ni kwamba instead of solving those problems, Twafita ndio ilo kabati.
Naam.
Hatuna suluhisho kabatini. Sisi kabati lifungwe, litiwe na loki na funguo zitupwe.
Twafunga mwajaza tu.
Mwashindilia tu basi.
Mabedshiti na kila kitu kwa ndani.
Basi na kila kitu. Naam.
Naona mazungumzo yalikuwa moto kabisa na tumepata kufahamu mengi katika ndoa, lakini hatumalizikia hapo kwa sababu topics ni nyingi na kuna mambo mengi tutakaozungumza tukiwa naye Nusrat Muhammad, tukiwa ndani ya IQRA FM. Hapa ni Dr. Muhammad Bahaidar. Tuonane tena katika kipindi kingine. Asanteni.
Wanadola hoye! Kwa mara nyingine mko tayari? Zaidi ya miaka 35 tumewapa bidhaa bora ya unga wa Dola, na sasa twawaletea mafuta ya Dola Vegetable Cooking Oil. Mafuta safi, laini, nafuu, yenye mapishi shwari.
Dola Vegetable Cooking Oil, mafuta safi kutoka Vipingo Industries.